Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa kihistoria Young African. Unafahamu kwamba wenyewe hawajaenda kuweka kambi sehemu ya nje ya Tanzania. Awali uliweza kusikia kwamba Young African wanaweka kambi yao kule nchini Uturuki, lakini kutokana na masuala ya muda kama ilivyoweza kuainishwa na afisa habari wa klabu ya Young African Bwana Haji Sunday Manara, wakaweza kuamua kuweza kubakia hapa hapa Tanzania, ukiweza kushuhudia wakielekea kule kwenye kambi yao ya Avic Town. Sasa miongoni mwa watu ambao tayari wameshaweza kuwasili ndani ya kambi hiyo, unazungumzia mchezaji ambaye aliondoka na mwisho wa siku ameweza kurejea tena. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni BM3 Bernard Morrison. Unafahamu Morrison aliweza kusajiliwa na Young African, sasa ameweza kuingia kambini leo hii akiweza kufanya mazoezi pamoja na wachezaji wenzie ambao tayari wameshaweza kufika, akiwemo stari yule star mkubwa kabisa ambaye ameweza kusajiliwa kwa mpunga mrefu. Hapa nazungumzia bwana Aziz Ki, naye alikuwepo katika mazoezi, huku ukiweza kushuhudia BM3 Bernard Morrison akiwa kivutio mazoezini mbele ya wachezaji wenzake, akiweza kuonesha hamasa kubwa kwelikweli ya kuweza kuwashawishi wachezaji wenzie aweze kufanya mazoezi kwa bidii, huku akiamini kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa wa mechi ya Ngao ya Jamii wakaenda kufanya makubwa akiwa na star kutoka kule Burkina Faso. Hapa nazungumzia Aziz Ki. Combination ya Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison imekuwa very, anaweza kusema kwamba very very good kabisa, yani imeweza kuonesha hata kocha mkuu bwana Nasri Nabi amekuwa akiweza kutabasamu katika kiwanja cha mazoezi, akiweza kuashiria kwamba ile kitu ambayo alikuwa akiweza kuhitaji imeweza kukamilika. Kumbuka BM3 Bernard Morrison anaweza kucheza namba 2, anaweza kucheza namba 7, namba 11. Pia Steven Ki Aziz naye anaweza kutokea pande zote hizo mbili. Kwa hiyo amekuwa akienda kubadilishana na kuweza kutengeneza combination nzuri ambayo huenda ikaweza kutumika kwenye msimu wa ligi kuu ya Tanzania bara pia na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini nyota wengine ambao tayari wapo na wameweza kuonesha na wenyewe kitu ni pamoja na striker Lazarus Kambole. Watu wengi walikuwa wanamponda wakiona kama vile Yanga wamechukua mchezaji wa ya chini, sasa hivi ametemwa na klabu yake, lakini nikwambie kwamba Kambole ni moja kati ya striker bora kweli kweli. Uwanja wa mazoezi umeweza kushuhudia leo kitu kikubwa ambacho yeye ameweza kukifanya kwenye uwanja huo. Pia kuna nyota kama mwingine hapa nazungumzia Lomalisa Mutambala, moja kati ya beki kisiki, beki ya upande wa kushoto, ameweza kuonesha na leo hii makali yake mbele ya kocha mkubwa Nasri Nabi. Kwa hiyo taratibu taratibu timu inaanza kuleta muunganiko ikiwa pamoja na wachezaji wale ambao waliokuwepo na wapya ambao wamekuja, wakionesha kwamba hakuna utofauti, na unafahamu kwamba mpira unapokutana na maprofessional, unapokutana na watu makini, basi juu ya kwamba kuelewa waga sio ngumu, kwa sababu wote wamekutana ni mafundi wanaojua mpira. Kwa hiyo bwana Nasri Nabi hana kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha anawafanya wawe wamoja, lakini tayari combination inaweza kuonekana. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe unadhani Young African kwa usajili uliofanya inaashiria nini kwenye mashindano ya ligi kuu na klabu bingwa?